Maadhimisho ya kwanza kabisa ya watoto pacha duniani ambayo yanafanyika hapa Riyadh nchini Saudi Arabia ni maadhimisho ambayo yametokana na hatua mbalimbali ambazo Saudi Arabia imeendelea kuzifanya katika kutenganisha pacha hawa, ambapo tangu mwaka 1990 Saudi Arabia imetenganisha zaidi ya pacha walioungana 140.
Watoto Hassan na Hussein kutoka Tanzania ni mmoja ya uzao watoto pacha waliokuwa wameungana ambao huzaliwa kati ya kila watoto 50,000, ambapo Saudi Arabia imekuwa na mpango maalum wa kuwasaidia chini ya kituo cha misaada ya kibinadamu cha Mfalme Salman wa Saudia. Hadija Shaban ambaye ni mama watoto hawa anaeleza ugumu waliopitia tangu walipogundua hali ya wanaye.
Baada ya kujifungua watoto, nilipokuwa naumwa uchungu nilikuwa naye baba yao, lakini alipoambiwa watoto wameungana, baba yao alibadilika ghafla. Ndio madaktari wa hospitali ya Nkinga Tabora wakasema watoto hawa hawatakiwi kukaa hapa hospitali ya Nkinga, wapelekwe Muhimbili. Kuanzia hapo baba yao hakunitafuta tena, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ameweza kunipa ujasiri mpaka sasa hivi, na waamini Allah atanizidishia, nitaweza kulishinda. Maendeleo yao wanaendelea vizuri hapa Saudi Arabia, wamehudumiwa vizuri kama wapo nyumbani. Walikuwa wanakula bure, wanalala bure, kila chochote walikuwa wanahudumiwa hapa Saudi Arabia. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna changamoto yoyote, watoto wana afya nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hadija pia ana ujumbe kwa jamii.
Lakini na wanaume wakipata watoto kama hawa walioungana, wasione kama kuwa hii ni changamoto ya mwanamke. Yaani hawa watoto ni watoto ambao kama watoto wengine. Tusiwakimbie watoto hawa, huwezi jua mbele ya safari wanaweza kuwa kama maraisi, na we baba yao umekuwa umewakimbia.
Upasuaji wa kuwatenganisha Hassan na Hussein haukuwa rahisi kutokana na kuungana katika eneo nyeti la uti wa mgongo.
For Hasna and Husseina, it was very complex
Kwa Hassan na Hussein walikuwa wameungana katika eneo gumu kiasi, kwa sababu walikuwa wameungana katika eneo muhimu la uti wa mgongo, na isitoshe walikuwa wanatumia uti wa mgongo mmoja.
conjoined twins due to like they were sharing the pelvis, abdomen, and also the most important one is the spinal cord.
Hivyo tulizingatia hatua mbalimbali kufanya upasuaji, na ya kwanza ilikuwa hiyo ya kutenganisha uti wa mgongo ambayo ilikuwa ngumu kwelikweli.
Actually, very complex and very difficult actually, because you want to separate the two spinal cord without.
Na upasuaji ulichukua takriban masaa 16, lakini hawa watoto pia walikuwa na miguu mitatu. Ule mguu wa tatu ulikuwa haufanyi kazi, lakini kila mmoja na mguu mmoja mmoja. Ikifika muda maalum, wakianza ile kusimama na mguu mmoja, ndio wanaanza watawatengenezea na mguu wa pili.
Kinachosisitizwa kwa wadau na wataalam katika mkutano huu ni nchi wanachama pamoja na wadau kushirikiana katika kufanikisha kuwasaidia watoto pacha walioungana kutenganishwa ili kuweza kufanikiwa kupata haki zao za msingi.
Kwa upande wetu ule wa kanda ya Afrika Mashariki na ya Kati, ni Tanzania tu tuko hapa. Katika kila bara wanataka kujaribu kulisaidia utaalam, fedha, vifaa na kadhalika, kuwa na senta moja inaweza kutenganisha hawa watoto ambao wameungana vitu vingi. Na sisi kama nchi tuko ni one of the candidates, ni moja ya nchi ambazo zinafikiriwa kwa sababu programu yetu na wao imekuwa ikienda kwa ufanisi mkubwa sana, na ilikuwa muhimu mimi kama kiongozi mkuu wa pale hospitali kuhudhuria ili kongamano.
Mkutano huu unafanyika kwa siku mbili, wakati nchi hii ya Mashariki ya Kati ikiwa imeshafanya upasuaji wa kuwatenganisha watoto kwa pacha 143 kutoka nchi 26 duniani, ambapo kati yake 61 zimekuwa za mafanikio. Mimi ni Ahimidiwe Olotu, Habari Wikendi, Riyadh, Saudi Arabia.